Leo ni lango la furaha, leo ni lango jema yoyo, leo ni lango la furaha. Ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja kumejaa furaha. Ndani ya uzao na makuhani kumejaa furaha. Lile kusudi la chanzo halisi leo limetimia. Hakuna atakayemkosa mwenzake, leo imetimia. Baada ya kuwa waaminifu, baada ya kuwa wanyenyekevu, baada ya kulipa gharama ya kusubiri majira, hatimaye leo imetimia. Lile kusudi la chanzo halisi limetimia. Hakuna atakayemkosa mwenzake, leo imetimia. Kwa habari ya agano, inatakiwa kumpisha chanzo halisi binti na kijana. Usifunge agano kwa sababu ya mazingira, usifunge agano sababu ya muonekano. Eti ana shape, kisa ana rangi, eti ana jicho, sababu ni mweupe au ni mweusi, sababu amesoma, anajua Kiingereza, kwao ni matajiri au wanaangaliana nyumba. Hapana, hapana. Wewe mpishe chanzo halisi, akuonyeshe wa kusudi, ili kusudi lililo ndani yako litimie kwa utukufu wake. Tabia ya chanzo halisi ndani ya agano la kichwa na kanisa.